Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni wasaa wa KAPU la HABARI tuweze kuzitazama habari ambazo zimeshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi tuangazie muhtasari. Watoto waliounguliwa na bweni katika kituo cha Igambilo manispaa Tabora bado wahitaji misaada ya mahitaji mbalimbali. JAI yaendelea na hamasa kuchangia damu salama kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF wadaiwa kushambulia kambi ya wakimbizi wa ndani katika mkoa wa Kaskazini Darfur na kusababisha mauaji ya watu 40 huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni kukumbushe mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account ya Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka mkoani Tabora. Serikali na wadau mbalimbali mkoani Tabora wameendelea kuwashika mkono kwa mahitaji mbalimbali watoto 50 walionusurika katika ajali ya moto uliozuka kwenye bweni walilokuwa wamelala katika kituo cha watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha manispaa Tabora mkoani Tabora na kusababisha vifo vya watoto watano. Taarifa kamili kutoka mkoani Tabora anasimulia Saidi Kapalila.
Watoto hao waliohamishiwa katika kituo cha kulelea watoto cha Istikama kilichopo kata ya Maroro manispaa ya Tabora kuendelea kupata huduma muhimu ikiwemo elimu na maradhi ili kurejesha hali yao ya kawaida wakati wakisubiria maboresho kukamilika katika kituo chao cha Igambilo. Akizungumza katika kituo hicho, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wera alipofika kituoni hapo kuwatembelea na kukabidhi mahitaji kwa watoto hao kutoka serikalini na wadau mbalimbali wa maendeleo, anaeleza dhima ya kupeleka mahitaji hayo.
Kimsingi la kwanza kama nilivyosema, tulikuja kuwatembelea ili tuwaone kwamba mko wapi, mko kwenye mazingira gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tumefika hapa kuwaona sisi wenyewe. Lakini jambo la pili tulikuja kuwaletea kitu kidogo, kwa maana kwamba kama tulivyozungumza ile siku kwenye msiba kwamba baada ya tatizo lile kutokea, wapo wadau ambao walitukimbilia na kuona kwamba kuna janga limetupata, kwa hivyo wakawa wametuletea misaada na sisi kwa kushirikiana pamoja na mkuu wetu wa mkoa kama nilivyosema, lakini na wadau katika wilaya yetu ambao walijitokeza mbalimbali kutusapoti na kutuletea mahitajio mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia kwa wakati huu.
Aidha, katibu tawala wa wilaya ya Tabora Asha Churu amebainisha mahitaji walioyakabidhi kituoni hapo.
Kwa leo hapa tutakabidhi unga wa sembe kilo 75, sukari kilo 50, mchele kilo 25, mafuta ya ndoo mbili kubwa za lita 20 20, yani lita 40, hijabu za watoto pisi 25, maji katoni 9, lakini pia mabaro ya mitumba mawili, lakini pia padi za wadada pisi 12.
Kwa upande wake, mlezi katika kituo cha watoto cha Istikama Hadija Bunduki pamoja na watoto kituoni hapo wameeleza faraja yao baada ya kupokea mahitaji hayo pamoja na ombi lao kwa serikali na wadau wengine wa maendeleo.
Tunashukuru upande wa mahitaji maalum, mahitaji muhimu, kila kitu kinachohitajika cha binadamu tunashukuru tumepata kwa kiasi.
Ambacho kama tunaweza tukapata leo cha kutosha, leo kinatosha. Tukihitaji wadau wanajikusanya, tunatosha.
Tunalelewa vizuri, tunahudumiwa kama tulivyokuwa kule, wanatulea vizuri, wanatununulia nguo, wanatulisha, wanaendelea kutufanyia mahitaji yetu mbalimbali. Wapo wanatufanyia mchakato wa kutuletea vitanda vyetu, ndio hivi hapo, na vitu vipo vinaendelea kuongezeka, na kama wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada katika kituo hichi wanakaribishwa kutoa, kwa sababu vitu watoto hapa tupo wengi.
Kutoa ni moyo, sambe si utajiri. Ripoti hii ni kutoka hapa mkoani Tabora. Mimi ni Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora. Mtazamaji, tunatoka kanda magharibi tunarejea kanda ziwa kutoka hapa jijini Mwanza. Jumuiya ya tabia za Kiislamu JAI katika kusherehekea maadhimisho ya wiki ya jumuiya hiyo mkoani Mwanza imeendelea na zoezi la kuhamasisha wananchi kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Kutoka hapa jijini Mwanza, Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hii.
Zoezi hilo limefanyika katika msikiti wa Ijumaa uliopo jijini Mwanza, limeratibiwa na amiri wa JAI mkoa wa Mwanza Sheikh Mbaraka Saidi Mbaraka pamoja na madaktari kutoka hospitali ya Kanda Bugando. Sheikh Mbaraka amewataka Waislamu kuendelea kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, ikiwa katika mambo mema yaliyoamuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumeona tufanye zoezi la kuchangia damu na alhamdulillah zoezi linafanyika Tanzania nzima. Alhamdulillah, tushukuru kwa hilo. Wito wangu kwa jamii, tujitahidini katika kujitokeza katika kuchangia damu, kwa sababu damu ni kitu ambacho mpaka sasa hakuna mtu aliyeweza kutengeneza zaidi ya mwili wako unaniangalia na mimi mwili wangu. Vile vile upande wa iman ni thawabu, kwa sababu wewe kwa sababu ya uhai wa mtu kama Allah alivyosema, waman ahyaa fakanama ahya nasa jami'an, mwenye kuwa sababu ya uhai wa mtu basi atamlipa malipo kama kwamba amehuisha watu wote.
Afisa mhamasishaji wa kuchangia damu salama kutoka katika hospitali ya Kanda Bugando amesema ni muhimu kuchangia damu salama ili kuokoa maisha ya mama na mtoto pamoja na wengine wenye matatizo ya kupungukiwa na damu mwilini.
Tunachangia damu hasa lengo ni kuokoa maisha ya wenzetu wenye uhitaji wa damu. Japo makundi mbalimbali, kina mama zetu wajawazito wanapokwenda kujifungua. Kundi la pili ni watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Wao kinga yao inakuwa haijaimarika vizuri, kwa hiyo akipigwa na malaria kali basi anapata upungufu wa damu. Kila leo tunasikia kuna ajali zimetokea, watu wanapata ajali, wanapata mipasuko mikubwa, wanapata kiasi kikubwa cha damu, inapelekea wahitaji kuongezewa damu. Kwa mfano, wapo wenye matatizo ya sikoseli au selimundu, wapo wenye matatizo ya kansa za damu. Makundi haya huwa wanahitaji damu ili maisha yao yaendelee.
Kwa upande wa waumini wa dini ya Kiislamu walioshiriki zoezi la kuchangia damu wamewataka wanajamii kujitolea kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu waliopo hospitalini.
Damu haiuzwi, hakuna soko la damu. Hivyo wito wangu kwa jamii wote kwa ujumla, tujitokeze kuchangia damu. Damu inategemewa tutoe sisi wenyewe ili kuwasaidia ndugu zetu, na huenda zikaja kutusaidia sisi wenyewe.
Natoa wito kwa Waislamu wote tuchangie damu, maana damu ndio inaokoa maisha ya binadamu. Kuna jamii wengi sana wanaathirika na tatizo la damu. Kwa hiyo kama Mtanzania au kama mwanajamii au kama Muislamu, ndio maana nimeguswa kuja kuchangia damu.
Moyo wa utu, na ningeshauri watu wote tuwe hivyo, tuweze kuchangia damu ili kusaidia wahitaji wa damu.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo. Kwingineko mtazamaji, tunaelekea huko mkoani Manyara. Operesheni maalum ya kukagua utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani katika halmashauri ya wilaya ya Hanang' mkoani Manyara imefanikiwa kukamata malori 4 katika geti la Gehandu yakitorosha zaidi ya tani 120 ya zao la dengu. Taarifa kamili anasimulia Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Mkuu wa divisheni ya kilimo, ufugaji na uvuvi halmashauri ya wilaya Hanang' Daniel Luther amesisitiza umuhimu wa wafanyabiashara kuzingatia mfumo wa stakabadhi ghalani, akionya kwamba atakayebainika kutorosha mazao yaliyomo kwenye mfumo huo atachukuliwa hatua za kisheria.
Mfumo huu wa biashara ya mazao, kuna watu wengine ambao wanaonekana ni kama hawataki kuelewa kwa urahisi kwamba Mfumo huu ndio mfumo wa kiserikali, ndio mfumo wa kitaasisi uliopo hivi sasa. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta njia za kutorosha mazao na kwenda kupeleka maeneo mengine. Sasa sisi kama Hanang' hatutakubaliana na hata chembe moja ya zao la dengu kupelekwa ama ni kuuzwa kwenye ghala ama ni kupelekwa kwenye njia zingine nje ya wilaya yetu ya Hanang'. Na hivi sasa kuna magari ambayo tumeyakamata pale Gehandu
Akitaja mazao yanayotakiwa kuuzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani ikiwemo dengu, mbaazi, ufuta, soya na choroko, mkuu huyo wa divisheni ya kilimo halmashauri ya wilaya ya Hanang' ametoa msisitizo kwa wakulima na wanunuzi wa mazao hayo.
kwamba mazao haya ambayo sisi kwetu ni zao la dengu na zao la mbaazi yanatakiwa yapelekwe kwenye maghala ambayo yamepewa leseni kwa ajili ya kuendesha minada ya kidijitali ambayo ndio tunaita mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini msisitizo wetu ni kwamba mazao haya yasafishwe vizuri, yapakiwe kwenye mifuko maalum, hii mifuko ya chama kikuu cha ushirika ambayo ni Rivaku, na yapelekwe kwenye gara lililoko eneo hili. Hapa kuna gara liko Mogitu, limepewa usajili hivi karibuni, lakini liko gara la Gidika, liko gara Nangwa, liko gara Endasaki, liko gara Endagau, liko gara Waleta. Kwa hiyo chama cha ushirika kinaamua ni wapi kipeleke kwenye eneo lililoko karibu, kwenye gara lililoko karibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' Bi Teresia Irafai amesema serikali ya wilaya inaendelea kuwajengea uelewa wakulima na wafanyabiashara ili kuzingatia miongozo na taratibu za stakabadhi ghalani.
Wafanyabiashara wa Hanang' ni wasikivu, kwa hiyo tunaendelea na vikao vya kujengeana uwezo na mazao mengine tunaendelea kukusanya kama kawaida, lakini kwa zao la dengu tunaendelea kuongeza nguvu, lakini pia kuongeza nguvu ya elimu. Manake mfanyabiashara sawa, unakaa naye kwenye kikao leo, kesho anafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kuwakumbusha. Ni wachache sio ambao sio waaminifu, wengi wameshakuwa obedient, wanaendelea kupeleka mazao ghalani, pamoja na kwamba swala la ulanguzi pia nalo sio zuri sana, lakini tuendelee kuwasisitiza wafanyabiashara wafuate sheria, kanuni na taratibu za stakabadhi ghalani.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka wilayani Hanang' mkoani Manyara. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunarejea kanda ya magharibi, lakini sasa ni mkoani Kigoma. Wakazi wa Igala wilayani Uvinza mkoani Kigoma wamelazimika kusimamisha shughuli za kiuchumi na kijamii katika mto Malagarasi kwa takriban wiki moja baada ya kivuko cha MV Malagarasi kinachotoa huduma ya kuvusha watu na bidhaa katika mto huo kusimama kutoa huduma kutokana na kupata hitilafu ya kiufundi. Hali hiyo imepelekea kukatika kwa mawasiliano kati ya wakazi wa maeneo ya mwambao mwa ziwa Tanganyika na makao makuu ya mkoa wa Kigoma kuathirika na kukwamisha shughuli za usafiri na usafirishaji, ambapo wakazi wa maeneo hayo wameomba hatua za haraka zichukuliwe ili kurejesha huduma hiyo.
Wanatuambia wanakuja kurekebisha, lakini mwisho wa siku wamechukua vifaa wamepeleka Kigoma mjini, lakini mpaka leo hatujui kinachoendelea hata kimoja. Sasa sisi kama wananchi tunasaidiwa vipi? Kwa sababu kuna wagonjwa wengine mpaka wanakuja wanavushwa kwa mitumbo ambao wanateseka sana, ambao ni kuhatarisha maisha yao.
Leo tuna siku 6 huduma yoyote hamna. Ni kutudanganya kwamba wao wanaleta kila kitu hapa, lakini hamna lolote, msaada wote tunaopata. Watu tushakula hela mfukoni zishaisha. Sasa watu waweze, kuna msaada gani kama kitu ambacho mtu anatoka Dar es Salaam anakuja, wakati kwani wasimweke fundi kakaa hapa akatusaidia?
Tupo tu hapa hatujui yani hatima yetu ni ipi. Kwa hiyo tunawaomba kama inawezekana, kwa sababu pale kuna mashine moja, watuvushe hata gari moja moja. Yaani gari moja iende, ikirudi chukue gari nyingine, hapa vitu vinaharibika.
Akizungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Uvinza, fundi aliyekabidhiwa kufanya marekebisho ya kivuko hicho amewatoa hofu wananchi kuwa vifaa vilivyokuwa vinakwamisha shughuli za kiufundi tayari vimeshakamilika, hivyo wataanza haraka kufanya matengenezo.
Sasa kwa sababu kifaa kilichoharibika kilipaswa kuja Kigoma mjini kurekebishwa, ibidi ifanyike hii jambo hilo, na kitu ambacho kimeshafanyika tayari. Hivyo tunavyozungumza ni kwamba kipo kinakuja kwa ajili ya kuweza kufungwa. Mimi naamini mheshimiwa, ndani ya muda mfupi kuanzia sasa hivi tutakamilisha hili jambo, hiyo zoezi la matengenezo na kivuko kuendelea kutoa huduma. Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Bidina Mathamani ametembelea eneo la kivuko hicho kujionea hali ilivyo na kutoa maelekezo ya serikali kwa wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA kutatua changamoto hiyo haraka iwezekanavyo ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Kweli kukaa siku 7 kwa matengenezo sio sahihi, kwa sababu hatuwatendei watu haki. Watu wameshindwa kupata huduma, wagonjwa wameshindwa kusafiri kwenda mahospitalini, lakini pia shughuli zingine za kiuchumi zimesimama. Tunataka TEMESA haraka sana, hebu wakamilishe matengenezo. Mimi nimekuja hapa kama mkuu wa wilaya na kama kiongozi wa wananchi hawa, niseme sijaridhishwa na spidi ya utengenezaji wa kivuko hiki.
Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma na tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa ndani ya Kapu la Habari, kwa mara nyingine tena tunarejea kanda Ziwa na sasa tukielekea huko mkoani Mara. Halmashauri ya wilaya ya Musoma vijijini mkoani Mara imewaomba wadau mbalimbali wa maendeleo kusaidia kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madawati 6833 ili kunusuru wanafunzi wanaosoma wakiwa wameketi chini.
Wito huo umetolewa katika zoezi la kupokea madawati 120 kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Kuringongo yaliyotolewa na mdau wa maendeleo. Afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya Musoma vijijini Hamisi Shemahongo amesema halmashauri hiyo ina madawati 17,327 huku uhitaji ukiwa ni madawati 24,160.
Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa madawati 6833. Lakini kwa shule ambayo imepata mhisani, shule hii ilikuwa na mahitaji ya madawati lakini ikawa ina upungufu wa madawati 163. Kwa hiyo kwa zoezi la leo ambalo mhisani huyu ameweza kutupa madawati 120, ina maana tumeshapunguza changamoto ya madawati kwenye ile shule, tutakuwa na upungufu wa madawati 43 tu.
Wadau wengine walioko ndani ya mji wa Musoma hata na mkoa kwa ujumla, tunaomba waweze kujitoa, waweze kukabiliana na changamoto ambazo zinakabili shule yetu, hasa kwenye swala la upungufu wa madawati. Katika halmashauri zote tunahitaji madawati. Sisi kama mkoa tuna upungufu mkubwa kwa sababu wanafunzi ni wengi. Wito wangu ni kwa wadau mbalimbali waweze kujitoa kusapoti masuala ya elimu.
Akitaja mkakati uliopo katika kukabiliana na changamoto hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Musoma vijijini Msongela Palera amewahimiza wananchi kila mmoja kwa nafasi yake kumaliza adha hiyo.
Huyu ni mtoto mdogo ambaye bado yuko chuo, lakini ameona umuhimu wa elimu na ametuchangia madawati 120. Kwa hiyo kumbe hata kwa watu binafsi tunaweza tukajitolea hata dawati moja, dawati mawili, tutafika sehemu tutajikuta kwamba upungufu tunaozungumzia sasa utakuwa umekwisha. Nitoe rai kwa wazazi waone sasa umuhimu wa kuchangia, kwa sababu elimu hii inatolewa elimu bila malipo. Kale ka akiba tunakokapata tuchangie hata angalau dawati moja moja. Kila mzazi akichangia angalau dawati moja moja, tuna uhakika kabisa upungufu tunaoongelea dawati 6800 hautakuwepo katika halmashauri yetu.
Madawati hayo yamepokelewa na katibu tawala mkoa wa Mara Gerald Kusaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi.
Msingi nimekwisha toa maagizo kwa mkurugenzi kwamba madawati yafike, kwanza yafike shuleni, lakini la pili aweze kufuatilia kwa karibu kuhusiana na matunzo ya madawati. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa upungufu wa madawati uliopo. Huu upungufu unaotajwa wa 6800 ni kwa halmashauri hii moja tu. Sasa na sisi tuna halmashauri 9 zote zinakuwa na upungufu wa madawati. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wote walioko mkoa wa Mara na nje ya mkoa wa Mara, na pale watakapokuwa wamewiwa na wao basi waweze kuendelea kutusaidia. Tunachokihitaji ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi aliyoko shuleni, shule ya msingi au shule ya sekondari, basi kila mmoja anapokwenda shuleni aweze kukaa juu ya dawati.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo. Kwingineko, mkoa kutoka mkoani Katavi, wananchi wa kijiji cha Usevya wilaya ya Mlele mkoani Katavi wameanza kunufaika na upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa bei ya ruzuku kupitia zoezi la usambazaji wa majiko ya gesi ya LPG ya kilo 6 kwa bei ya shilingi 19,500. Hilal Sefuriami ana masimulizi kamili ya taarifa hii.
Usambazaji wa majiko hayo ya gesi umepokelewa kwa mikono miwili na wananchi wa kijiji cha Usevya, ambapo wamepongeza hatua zinazochukuliwa na serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA katika kuhakikisha wanafikiwa na nishati safi ya kupikia kwa bei ya ruzuku.
Kabla ya ofa hii kuja, zamani tulikuwa tunatumia mkaa.
Mkaa wenyewe watu wanakata miti ovyo ovyo, wanaharibu mapoli. Tunaomba hao watu waendelee kugawa kwa sababu vijiji bado ni vingi na mahitaji, tunataka mahitaji mengi. Waendelee kuleta, wasikate moyo ili kupunguza na janga la kukata miti.
Tumepata shida sana kwenye mambo ya ununuzi wa mkaa, unakuta inakuwa ina bei, alafu unakuta wananchi vipato vyetu ni vya chini. Tunawashukuru sana kwa kutuletea hii huduma na tumeipokea.
Mradi huu Mama Samia mama ameleta jambo la maana sana ili kuokoa misitu, hatimaye kudumisha misitu ili isiharibike. Hususani miaka hii mvua imekuwa ya wasiwasi kulingana na uharibifu wa misitu.
Akizungumza kuhusu mradi, mtaalamu wa jinsia na nishati wa wakala wa nishati vijijini REA Dr. Joseph Sambali amesema mradi huo kwa mkoa wa Katavi unatekelezwa kwa kushirikiana na kampuni ya Taifa Gesi, ambapo jumla ya majiko 9765 ya gesi LPG yatasambazwa.
Lengo na madhumuni ni kuweza kuhakikisha kwamba nishati safi ya kupikia inapatikana kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi anaweza akagharamia. Wananchi tunatoa wito ili waweze kufaidika na fursa hii, wanatakiwa waje na vitambulisho vya NIDA. Lengo la madhumuni ya kutumia vitambulisho vya NIDA ili kuweza kuepusha mtu asiweze kupata mitungi zaidi ya mmoja.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya Mlele Yahya Mbulu ametoa wito kwa wananchi kuacha kuharibu mazingira kukata miti, badala yake wachangamkie fursa hiyo ya majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku.
Wilaya yetu ya Mlele tumezungukwa na mapori makubwa sana, kwa maana ya pori la akiba Rukwa, pori la akiba Inyonga na pori la akiba Ugala. Kwa hiyo hii fursa ambayo imetokea ya ugawaji wa mitungi ya gesi, tutoe wito kwa wananchi kuacha kukata miti, hasa kwenye mapori yetu ambayo nimeyataja. Tuache mara moja kukata miti ambavyo yana athari kubwa sana kwa maana ya matumizi ya kuni. Kwa hii bei ya ruzuku ambayo imekuja 19,500, basi iwe ndio chachu ya kuacha kabisa kukata miti, maana kukata miti ni kuharibu mazingira. Kwa hiyo tuweze kutunza misitu yetu na tuweze kutumia nishati safi.
Wakala wa nishati vijijini REA unaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kuhakikisha ifikapo mwaka 2034 80% ya wananchi wawe wameachana na matumizi ya nishati zisizo safi na salama.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka wilayani Mlele mkoani Katavi, ndio tamati ya kapu la habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache, punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya kapu la habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Wanamgambo wa RSF wameshambulia kambi ya wakimbizi wa ndani Abu Shok katika mkoa wa Darfur Kaskazini na kusababisha mauaji ya watu 40 huku wengine 19 kujeruhiwa vibaya. Kundi la wanaharakati wa haki za binadamu wanaotoa msaada kote nchini Sudan limesema wanamgambo hao wanaopambana na jeshi la Sudan wanasemekana kushambulia sehemu ya kambi hiyo na kuwalenga raia ndani ya nyumba zao. Wanaharakati hao wamesema mashambulizi hayo yanadhihirisha kiwango cha kutisha cha ukiukwaji unaofanywa na RSF dhidi ya watu wasio na hatia wala ulinzi wowote. Awali, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric alitahadharisha juu ya hali mbaya inaendelea kushuhudiwa nchini Sudan. Jeshi la Sudan na vikosi vya ulinzi wa haraka vimekuwa vikikabiliana katika vita vya umwagaji damu na uharibifu tangu Aprili 2023, ambapo juhudi za upatanishi za kikanda na kimataifa hazijafanikiwa kumaliza vita hivyo hadi sasa. Kusimamishwa kwa ufadhili wa kimataifa wa fedha kuna kisukuma kizazi chote cha watoto wa Sudan katika ukingo wa madhara yasiyoweza kurekebishwa, huku idadi ya watoto walioathiriwa na utapia mlo nchini humo kuongezeka. Kwingineko, Marekani imeliwekea vikwazo kundi lenye silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoshutumiwa kwa uchimbaji haramu wa madini. Washington imetangaza kuzuia mali za kundi linalofahamika kama Muungano wa Vikosi vya Wazalendo wanaopinga wa Kongo, kikundi chenye silaha kinachopambana pia na M23. Aidha, kampuni ya uchimbaji madini ya Kongo na makampuni mawili ya Hong Kong yamewekewa pia vikwazo kwa tuhuma za kununua madini kutoka kwa kundi hilo lenye silaha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Tammy Bruce amesema katika taarifa kuwa Marekani inatuma ujumbe ulio wazi kuwa hakuna kikundi chenye silaha au taasisi ya kibiashara isiyoweza kuweka vikwazo ikiwa vitachangia kuvuruga amani, utulivu na usalama nchini Kongo. Kundi la Pareco FF lina ushawishi mkubwa huko Rubaya, mashariki mwa DRC, kunakochimbwa kati ya asilimia 15 na 30 ya madini ya coltan kote duniani, ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta na simu za mkononi. Na tukitamatisha habari za kimataifa, watu watatu wamefariki dunia siku ya Jumanne na maelfu ya wengine wamelazimishwa kuyahama makazi yao kufuatia mioto ya nyika inayochochewa na wimbi la joto kali linaloshuhudiwa kusini mwa Ulaya. Watu wawili walifariki huko Hispania na mmoja nchini Montenegro, ambapo tahadhari ya hali ya joto la kupindukia imetolewa katika mataifa ya Italia, Ufaransa, Uhispania, Ureno na nchi za Balkan, ambako joto linatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 40 katika kipimo cha Celsius. Mtafiti katika idara ya hali ya hewa katika chuo kikuu cha Reading nchini Uingereza amesema hali hiyo ya joto kali ni ishara nyingine ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini bado watu wengi hawatilii maanani hatari hiyo inayowakabili. Mnamo mwaka 2023, wimbi la tatu la joto kali barani Ulaya ilishuhudiwa nchini Ugiriki na ilisababishwa na viwango vya joto kupanda kupindukia nyuzi joto 40. Mataifa mengi barani Ulaya tayari yameanza kuchukua tahadhari kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaweza kuleta athari kubwa kwa raia wanaoishi katika maeneo hayo. Aidha, wataalamu na watafiti mbalimbali wamesema ni vyema katika tahadhari zinazochukuliwa ni kuandaa mipango madhubuti ya kuweza kukabiliana na janga hilo. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Zuberi Mgaya kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Watoto waliounguliwa na bweni katika kituo cha Igambilo manispaa Tabora bado wahitaji misaada ya mahitaji mbalimbali. JAI yaendelea na hamasa kuchangia damu salama kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF wadaiwa kushambulia kambi ya wakimbizi wa ndani katika mkoa wa Kaskazini Darfur na kusababisha mauaji ya watu 40 huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Na kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, ikiwemo mwakilishi wetu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.